Zinaendelea kufanyiwa utaratibu wa kukamilika.
Milanzi anasema asilimia kubwa ahadi ambazo mbunge wake wa jimbo la Songea mjini zimeshatekelezwa tayari. Kulia kwangu hapa, ahadi gani ambazo unazikumbuka za mwanasiasa wako ambaye yupo katika eneo lako amezitekeleza?
Kwa jina anaitwa Fabian Lechipia Mkinga, naye ni mkazi wa maeneo ya Bomba Mbili, kata Bomba Mbili, mtaa Miembeni. Niseme kwamba kwa namna moja au nyingine tumeona kuna ahadi mbalimbali ambazo aliahidi kututekelezea wananchi, hasa kwenye maeneo tofauti tofauti, ikiwemo zoezi la kuhakikisha kwamba soko la Bomba Mbili litakuwa. Tumeona kweli soko la Bomba Mbili upande wetu limeendelea kukua kwa kasi na ajabu, miundombinu mbalimbali inaendelea kujengwa ya barabara za ndani, na tunaona mwezi mmoja uliopita mbunge wetu Ndumbaro ambaye pia ni mgombea tena jimbo hili amejaribu kufanya ufunguzi pia pale wa soko jipya la Manzese, na ufunguzi ule umeleta, tunaona kuna utekelezaji wa asilimia za awali tu asilimia 89, kwa sababu tumeona greda zimepelekwa, zimesawazisha na miundombinu zinaendelea kujengwa pande zote mbili, soko A, upande wa A na B, na akatoa ahadi kwamba zoezi hili litaendelea kwa kasi ya ajabu, na niseme kwamba upande huo pia amejitahidi sana.
Shukrani sana. Amesema kiongozi wake ambaye ni mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro kwa asilimia kubwa sana ametekeleza ahadi ambazo aliziahidi wakati wa kampeni mwaka 2020. Sheikh Mohamed, ni ahadi zipi ambazo zimetekelezwa na mwanasiasa ambaye anakuongoza wewe katika eneo unaotokea wewe?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli tukaenda sambamba ya ahadi na utekelezaji wao hao wagombea. Kwangu mimi binafsi, kiongozi ngazi ya kata ninayeishi mimi, kata ya Msamala ambayo iko ndani ya manispaa ya Songea, awamu ambayo imepita hii ambayo wamemaliza hivi karibuni, alituahidi vitu vingi, alituahidi ahadi nyingi mno. Moja ya ahadi ambayo kaitekeleza ni kutuhamishia machinjio ya wanyama kutoka ndani ya makazi ya watu na kupeleka nje kidogo ya mji. Ile hadha alituondoshea Mheshimiwa diwani wa kata yetu Mheshimiwa Mbano.
Kwenye eneo lako umesema ametekeleza. Je, hakuna sehemu ambayo kuna changamoto kidogo ambayo haijatekelezwa?
Ziko changamoto, lakini hizo changamoto ambazo ni zimejitokeza baada, kwa sababu ilani ambayo ameingia nayo kwa miaka hiyo mitano kwangu mimi ametekeleza. Tunaingia kwa awamu nyingine hii ambayo tutampa sasa hiyo ya kwetu sisi, ambayo bwana kuna lingine hili na hili nafikiri tena kutekeleza. Lakini kwa sasa niseme ukweli, kwa eneo langu mheshimiwa ametekeleza.
Sawa sawa. Amesema kwenye eneo lake vitu vingi vimetekelezwa, japo kuna vichache ambazo bado havijatekelezwa. Pembeni yangu hapa, kwenye eneo lako vitu gani ambavyo bado mwanasiasa hajavitekeleza?
Labda kabla sijaanza na vitu ambavyo hajavitekeleza, kuna vitu nilisahau kuvisema kwamba Ndumbaro kwa namna moja au nyingine kuna vitu amevitekeleza. Kwanza, alipokuwa waziri wa mali asili, tumeona ametuletea hifadhi ya wanyama kule Nzuu, yuko pale mali asili, na mimi wazazi wangu wanapatikana pale mali asili, na tunaona kuna simba ana na simba harusi, tunaona pale tuna watu watalii wengi wanakuja, na mimi mwenyewe nina eneo pale karibu na zoo, nimeona kwamba kwa namna moja, na pale kuna swimming pool ipo. Hizi ni jitihada za Ndumbaro kuhakikisha kwamba ile zoo wanyama wanapatikana na watalii wanakuja kuona. Lakini nilirudi katika upande wa Ndumbaro, jambo asilolitekeleza. Tunakumbuka kwamba wakati mara ya kwanza anakuja kugombea ubunge pale soko la Bomba Mbili, alitupigia magoti akasema kwamba hili soko limejengwa sehemu pazuri, litakuja kuwa kubwa. Akatoa ahadi kwamba hili soko italetwa lami ambayo itazunguka kutoka eneo la soko kuelekea Sokoine, upande wa Sokoine, ikiwa kwamba magari ya mizigo yatakuwa naingia kule kupitia Sokoine natokea mabanda mawili. Ile zoezi awamu ya kwanza na ya pili nipende kumkumbusha tu hajafanya. Labda niseme kwamba pengine labda kutokana na kuiwa na mambo jukumu mengi na kazi za serikali, nimuie kumuomba kwamba saizi greda limepita, tunamshukuru kwa kutuleta greda, soko limezunguka kwa greda na barabara zinapitika kwa kukwanguliwa, kwamba basi kiwango at least cha changarawe au lami ipigwe kuzunguka soko kuepukana na uchafu na namna jinsi soko lilivyokuwa vizuri linavyopendeza. Pia nimemwona Ndumbaro, tulikuwa tuna tatizo la changamoto ya upande wa utekelezaji. Soko lilikuwa lina takataka nyingi sana, ilikuwa litamaniki. Ndumbaro huyu huyu akishirikiana na viongozi wa manispaa halmashauri kuhakikisha kwamba magari ya zoa taka yanapaki pale, na ukipita saizi lile soko liko safi, huku takataka. Na mimi maeneo yale mazingira ya nyumbani pia watoto wanaishi mazingira mazuri. Nipende kumshukuru, afya inajaliwa. Nipende kumshukuru Mungu kwa hilo. Azidi tena kwa namna nyingine pindi atakapopata nafasi na muombea aendelee kuwa na bidii ile ile ya kukumbuka yale ambayo yasiyotekelezeka yatekeleze. Ni hilo tu nipende kuwakilisha.
Sheikh Mohamed, hivi unadhani kwa nini wanasiasa wanashindwa kutekeleza ahadi zao ambazo wanaziahidi wakati wa kampeni?
Aha, asante sana ndugu yangu mtangazaji Bwana Newton. Wanasiasa, sababu kubwa inayowafanya washindwe kutekeleza ahadi zao walizoahidi wakati wa kampeni, mimi nafikiri kuna mambo mawili. Sababu ya kwanza kabisa, inawezekana labda ni maslahi yao binafsi. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, labda mtu alikuwa amepewa bajeti ya ile inaitwa mfuko wa jimbo, alafu mtu akashindwa kutekeleza alichokiahidi kwa sababu ya tamaa, labda maslahi binafsi. Hiyo sababu ya kwanza. Labda kama aliingia kwa rushwa na nini, ana meki gharama zake alizozitumia. Lakini sababu nyingine, inawezekana bajeti ya serikali ikawa, mahitaji ya wananchi yakawa makubwa kuliko pato letu. Kwa hiyo yote mawili yanawezekana ikamkwamisha mbunge kutekeleza ahadi zake ambazo amezaidi wakati wa kampeni. Lakini yote kwa yote, nia yao inakuwa ni nzuri tu, kwa sababu mtu hawezi akaahidi kitu ambacho anajua hawezi kukitekeleza. Ni hivyo ndugu mtangazaji.
Wakati Sheikh Mohamed anadadavua maneno hapa, jirani yangu amefika mtu mwingine hapa. Tuambie, kwa nini wanasiasa wanaahidi kitu lakini hawatekelezi?
Kwa majina mimi naitwa Shafii Musa Kapungu. Baadhi ya wanasiasa wanakuwa wanaahidi vitu na kushindwa kutekeleza, kwa sababu wakiwa wanaahidi wanakuwa wana mahitaji kutoka kwa watu, na baada ya yale mahitaji kufanikiwa kupata ambacho wanakihitaji kwa wao, wanashindwa kutekeleza. Hili linatokana na sababu ya kukosa tu utu, na hamna tofauti na hapo. Wanakosa utu kwa sababu wanachokihitaji wanakuwa wamekipata, wako kwenye system na huwezi kuwaondoa mpaka muda uishe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi ni kukosa tu utu. Asante sana mtangazaji.
Sawa, anasema wanasiasa wanakosa utu ndio maana wanashindwa kutekeleza ahadi ambazo wanapewa. Pembeni hapa tuambie, wanasiasa nini kinawafanya mpaka wanashindwa kutekeleza ahadi ambazo wanaziahidi?
Ni kweli dhahiri kwamba wanasiasa wengi hawana, kwamba nikasema kwamba hawawezi kutekeleza, kwamba wana makusudi ya kutekeleza, ila ni kukosa yani ushirikiano kati yao na wananchi, kujua changamoto ya wananchi. Kwa mfano, mkoa wetu wa Ruvuma hatuna vyuo vilivyokuwa vyuo vya vilivyokuwepo. Tulikuwa tuna vyuo, kwa mfano tulikuwa tuna vyuo cha chuo cha Ajuko, kulikuwa tuna chuo cha St. Joseph. Tulikuwa tunawiwa sana vile vyuo vingefunguliwa vingeendelea kuleta tija ndani ya nchi yetu, ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Rais tunamshukuru kwamba Rais Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru kwamba ametukumbuka kupitia huyu Ndumbaro. Amehakikisha kwamba kuna vyuo vipo ambapo chuo cha kinachotoa masomo ya biashara kipo kinatarajiwa kujengwa na kimeshaletwa kinafanya kazi. Lakini nirudi katika upande wa kuto kutekeleza sasa. Ziko sababu mbalimbali ambazo naweza nikazitaja kadhaa. Inawezekana la kwanza ni ufinyu wa bajeti.
Ufinyu wa bajeti, ndani ya bajeti tunazungumzia mapato ya ndani na mapato ya nje, yaani tunazungumzia makusanyo ya fedha. Kwa mfano, leo hii tunasema tuna madini ya uranium yamezinduliwa, kiwanda kimezinduliwa, lakini kabla kuzindulia kiwanda tulikuwa tuna makaa mawe. Leo hii wawekezaji wengi wamekuja, makampuni mengi zaidi ya 100 yamekuja kuwekeza ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Ninaamini ya kwamba kama kungekuwa na ushirikiano mzuri wa wabunge kwa wabunge, leo tunamtaja Jenista Mhagama, tunamtaja Ndumbaro, leo tunataja na wabunge wengine, tunaenda na Mtunduru, tunatarajia leo labda huenda Omela atachukua fursa hiyo, ukienda na Mtumbo. Hawa wangekuwa na ushirikiano mmoja, tunaamini kwamba utekelezaji ungekuwa mkubwa, kwa sababu wanakaa kwa ajili ya mkoa wa Kusini, kukomboa mkoa wa Kusini. Umoja wao ni nguvu, wakisema na wabunge Mbinga, Nyasa, tuna maliasili nyingi sana mkoa wa Ruvuma, lakini utekelezaji unashindwa kutekeleza kutokana na kutokuwa na ushirikiano wao kwa wao. Inawezekana wanashirikiana kinafiki, kila mmoja anavutia kwake, hatujui.
Jirani yangu hapa. Sasa kama mwanasiasa, kwa yule mwanasiasa ambaye anashindwa kutekeleza ahadi ambazo anaziahidi, ni namna gani mwananchi unaweza kumwajibisha mwanasiasa wako?
Namna ya kumwajibisha mwanasiasa ambaye ameshindwa kutekeleza wajibu ambaye tumemtuma na yeye alituahidi, sisi kitu cha kwanza ni kukimbilia kwenye sanduku la kura. Ndio jambo la kwanza la kumtoa yule mtu ambaye alituahidi na ameshindwa kutekeleza. Sisi sehemu kubwa tunajivunia ni sehemu ya sanduku la kura, kwa sababu sisi ndio tunayemweka na sisi ndio ambaye tunaweza kumtoa. Hakuna mwingine anaweza kumtoa, sisi tunamweka na sisi tunaweza kumtoa. Na tumeona wabunge wengi ambao waliwaahidi wananchi wameshindwa kutekeleza wajibu wao, wameondolewa kwa sanduku la kura. Kwa hiyo sanduku la kura ndio suluhisho la sisi wananchi, ambaye tukiwaahidi, wakituahidi wabunge wakashindwa kutekeleza, sisi tunakimbilia kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo ndio nguvu yetu tunakotegemea huko, kwamba sanduku la kura. Lakini pia niseme tu kwamba baadhi ya miradi kwa nini wanashindwa kutekeleza, kuna namna mbili au tatu. Ya kwanza, inawezekana wanaahidi lakini wanashindwa kusimamia kile walichokiahidi. Ukishawaahidi watu ukashindwa kusimamia, lazima ufeli. Lakini jambo la pili, inawezekana ni kwamba kutokana na bajeti serikali, pesa haipeleki kwa wakati sehemu husika. Mbunge kaahidi, wananchi wakakubaliana, lakini pesa haijaenda kwa wakati. Tayari kile alichokiahidi hakiwezi kukamilika. Kwa hiyo makosa mengine inawezekana akabebisha mbunge, lakini ni serikali inashindwa kupeleka bajeti kwa wakati. Kwa hiyo cha msingi na rai ni kwamba inapokuwa tunapeleka maombi kwamba tutekeleze hiki, serikali lazima iwajibike kufanya hicho kwa wakati, kwa sababu sisi tunaomba kitu kwa wakati. Kwa hiyo tutekeleze kitu kwa wakati. Hawa wabunge wakati mwingine tunawalaumu, kumbe ni bajeti au pesa haijaenda kwa wakati. Lakini pia makosa ya wabunge wenyewe kutofuatilia ile miradi. Tumewaomba watutekeleze labda miradi fulani au jambo fulani, wakashindwa kufuatilia. Kwa hiyo kutokufuatilia ni kushindwa kutekeleza matakwa ya wananchi, lazima kudondoshe kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo ndio maana nasema wapo wabunge ambaye watu wanaendelea kupendwa, waendelee kuwepo katika nafasi zao, lakini wapo wengine wameondolewa ni kwa sababu ya makosa kama hayo, kutosimamia ahadi zao. Mbunge anaanguka au anaondolewa, au sisi tunamuondoa wananchi kwa kutosimamia ahadi zake alizotuahidi. Na hilo ni ndio sehemu sahihi kwetu sisi ya kumuondoa mwanasiasa yoyote. Kama umeahidi lakini ukashindwa kutekeleza kwa wakati, lazima sisi hakuna sehemu nyingine ya kwenda kukupeleka, ni kukutoa nafasi hiyo tumpe mtu mwingine, kwa sababu watu wenye uwezo wa nafasi kama hizo kutekeleza wako wengi, ila ni bahati atakiwa mtu mmoja.
Sawa. Unadhani ni namna gani kama mwananchi unaweza ukamwajibisha mwanasiasa au kiongozi wako ambaye ameshindwa kutekeleza ahadi ambazo aliziahidi kipindi cha kampeni? Utaza majina yako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa mimi naitwa Melkisedek Christian Mbawala. Mimi kwa mtazamo wangu nadhani mimi kama mwananchi nina wajibu wa kumwajibisha kiongozi wangu aliyeko madarakani endapo kama hatakuwa hatekelezi yale matakwa ambayo yanastahili wananchi kupata haki zao, ikiwemo kuwajibika katika nafasi yake kama kiongozi ambaye amechaguliwa au amepewa dhamana na wananchi, ikiwemo kama vile maendeleo mbalimbali kama ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo ya shule, Na kadhalika. Endapo kama kiongozi kama huyo hawajibiki katika nafasi yake, maana yake hatufai sisi wananchi, hafai kuwa kiongozi. Na kwa hakika mtu kama huyu hastahili kuwa kiongozi kwa sababu hawajibiki ipasavyo kama inavyostahili, hawatumikii wananchi kwa namna ambavyo ametumwa. Kwa mfano tuchukulie mbunge. Mbunge anachaguliwa na wananchi. Sasa kama tunakubaliana kwamba anachaguliwa na wananchi, maana yake anatakiwa awajibike ipasavyo kwa wananchi kama inavyotakiwa, kutoa kusimamia miradi ile mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo ya shule za msingi, majengo ya shule za sekondari na kadhalika, madaraja, miundombinu mbalimbali. Haya yote yanatakiwa mbunge ayasimamie kikamilifu. Lakini pia anatakiwa awe karibu na wananchi kusikiliza kero za aina mbalimbali ambazo zinajitokeza. Wananchi wana matatizo mengi, wanakumbwa na adha nyingi. Anastahili mbunge kuwajibika katika nafasi yake akiwa karibu na wananchi.
Sheikh Mohamed, mwananchi nini aangalie wakati wa kumchagua kiongozi?
Asante sana. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kubwa zaidi mimi nashauri kwamba sisi wananchi cha kuzingatia pale tunapoenda kwenye kumchagua kiongozi, kwanza tuangalie yeye ni mkazi wa wapi. Je, ni mtu ambaye ana feel matatizo yetu? Anayajua matatizo yanayotukabili sisi? Inakuwa tunakosa haki ya kututendea yale tunayostahili kutendewa katika majimbo yetu pale tunapoletewa mtu ambaye sio mkazi wa eneo husika. Anakuwa yeye hana shida na matatizo ya lile eneo ambalo yeye kachaguliwa. Ina maana kwa mfano tukamchagua hapo, tuko jimbo la Songea, tuko Songea mjini hapa maeneo ya kata ya Bomba Mbili. Tukamchagua mtu wa Bomba Mbili kuwa mbunge wetu, anajua Sokoine hapa pana shida, anajua hapa barabara ya kwenda Mwenge Mshindo ina shida. Ina maana atawajibika kwa sababu na yeye anaguswa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba cha kuzingatia sisi wananchi, kwanza tumchague mtu mzalendo, tuchague mtu mzalendo. Na ndio maana nikikumbuka moja ya kauli ya Mwendazao alikuwa akituambia sana juu ya uzalendo wa nchi yetu. Tuzingatie, tuwe wazalendo, tuwachague viongozi ambao wanaenda kutuletea mabadiliko. Nchi saizi imeendelea, ndugu mtangazaji, saizi na maendeleo imefunguka hii nchi, hususan mkoa wetu wa Ruvuma. Ulikuwa mkoa tuko gizani huku, lakini sasa hivi nafikiri kila mmoja ni shuhuda, mkoa wetu umefunguka. Basi tuendane na hii kasi ili tuwe na maendeleo tofauti, tuwe kama mikoa mingine, mfano Mwanza, Arusha, Dodoma. Kwa hiyo tuzingatie kuwachagua viongozi wazalendo na wakazi wa maeneo husika ili waende wakatuletee mabadiliko.
Sheikh wangu hapa, unadhani njia gani itumike kuhakikisha ahadi za kwenye kampeni zinageuka kuwa vitendo?
Njia sahihi ya kuweza kukamilisha kwenye zile ahadi ambazo wanatoa viongozi wetu kwenye kampeni na zingine kwenye vitendo ni kuwajibika kwa yule ambaye ametoa ahadi. Kwa hiyo njia rahisi ya kuweza kufanikiwa kwa mtu ambaye ametoa ahadi ni kuzisimamia ahadi zake, na kisha zisimamia kwa weledi, hakika atafanikiwa kutekeleza ile ahadi aliyoitoa, kwa sababu ahadi ni deni na sisi tunachosubiri utekelezaji. Na ndivyo tunavyosema kwamba viongozi, sio tu mbunge wetu hapa, mtu yoyote ambaye anayejua kusimamia kile ambacho amekiahidi, hakika atatekeleza. Kwa hiyo njia rahisi ya kufikia jambo lile kwa mtu ambaye ametoa ahadi ni kusimamia ahadi. Yani ni kosa kubwa kwa kuzipuuza kusimamia zile ahadi au kuwapuuza wananchi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ahadi ya mwanasiasa na uhalisia wa maisha ya mwananchi kwa sasa, kwa kweli uhalisia uko hivi kwamba wananchi sasa hivi wanaishi kwa namna ambavyo wanajiweza wao, wakihangaika huku na huku ili kutafuta mkate wa kila siku. Lakini ahadi za wanasiasa zinakuwa ni ahadi tu ambazo ziko ahadi ambazo wanajitahidi kutekeleza kwa kiasi na ziko ahadi ambazo hazitekelezwi kabisa. Maki nikisema kwamba zote wanatekeleza si kweli. Ziko ahadi ambazo wanazitekeleza Na ziko ahadi ambazo hawazitekelezi. Na kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili wananchi, kwa mfano halisi mkoa wetu wa Ruvuma hivi karibuni hapa lilizuka hili jambo la suala la matumizi ya nishati, hususan katazo la matumizi ya nishati, hususan mkaa. Walipiga marufuku watu wasitumie mkaa. Lakini ukiangalia uhalisia wa matumizi ya mkaa, watu walishazoea kutumia mkaa toka miaka mingi. Sasa unapomwambia mwananchi atumie gesi, hiyo gesi nishati nzuri sana, lakini mwananchi hawezi kumudu hiyo gharama ya gesi. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri zaidi mwanasiasa apunguze bei ya hiyo gesi, na ndipo wananchi waweze kutumia gesi kwa wingi ili waweze kuacha kukata misitu hovyo hovyo. Hiyo nadhani itaweza kuleta tija kwa mwananchi. Lakini haya masuala ya kutotoa ahadi tu nyingi ambazo hazitekelezwi, mnakataza habari za mkaa, watu wasikate, wasichome mkaa na kadhalika, watu watumie gesi. Sasa hiyo gesi mtu atatumiaje? Gharama ya gesi atamudu vipi? Gharama ya gesi ni kubwa, mwananchi hawezi kumudu hiyo gharama ya gesi. Kwa hiyo mimi nadhani ahadi za wanasiasa na maisha halisia ya mwananchi kwa kweli ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinaenda tofauti tofauti. Mwananchi peke yake anapambana katika mazingira magumu sana.
Mwalimu, unadhani ahadi za kisiasa ni za kweli au ni mbinu tu za mwanasiasa aweze kupata kura?
Kwa haraka haraka niseme kwamba ahadi nyingi sana ni za kutaka kupata kula ili aweze kuwini yale anachokifanya, ila tu kwa namna moja au nyingine niseme kwamba ahadi zake mara nyingi sana sehemu zinatekelezeka, sehemu hazitekelezeki.
Asante sana Amos Wilson kutoka mkoa wa Rukwa ambaye tufungulia mjadala wetu. Na mimi hapa ni Newton Ndenda kutoka manispaa ya Songea ambaye niliendelea na huu mjadala.